Kama simu za engineer ziliita kwako, hebu tutumie sasa kihisia sasa.
Kusema kweli hakuna mtu ambaye alinifuata akasema ni mshawishi. Yes, lakini ni mchezaji mzuri sana na ni vizuri kama kabaki Tanzania.
Wewe kumshawishi. Hamisa, wewe kumshawishi.
Sio kama kushawishi jamani.
Yaani wewe kuambia kwamba jamani usiondoke jamani Aziz.
Hiyo nilimwambia asiondoke.
Ulimwambia. Wewe ulimshawishi.
Sasa ndo kushawishi.
Okay. Sasa maana naona pia uliandika pia sasa ungeondoka ingekuwaje? Yaani kwamba ulikuwa mpweke sana eh?
Hamisa njoo.
Hamisa, gonga ngoma tujibu jamani.
Anjoo cheketu hapa hapa, bora fresh tu.
Maana ulisema ungeondoka itakuwa maana na ukaribu kiasi cha kwamba hata ule ukaribu wenu wa simu usingenoga bila kuonana.
Ila ningepanda ndege ningempata. Ila ni vizuri lakini kabaki.
What is special ambacho pia kinakufanya muwe close kiasi hicho?
Mwe marafiki.
Kwa sababu unasema mpaka uko tayari hadi kupanda ndege.
Ningepanda ndege yani ningemfuata kweli kabisa.
Kwa yaani kitu gani ambacho kinakufanya uwe
He's a nice person, he's very kind, he's very loving. Yeah.
okay? Ah, na mke.
Hana.
Ah.
Niko na mweza tu.
Haya, sawa ndugu zanguni katika imani.
Okay.
Na kama kitambaa hichi nilichovaa hapa leo mmenikuta nimevaa, hichi ni 3500 kwa mita, ambapo hapa kwa mita 3 unapata kwa 10,000 tu. Kwa hiyo na nguo zangu zote hapa zinaanzia 30,000, mwisho nadhani 40. Kwa hiyo ni bei ambayo ni very affordable. Na kama mtu akikosa nguo atanunua kitambaa. Na nimeweka hivyo kwa sababu kuna watu wengine, kuna wateja wengine wanakuwa wamependa kitambaa lakini nguo iliyokuwepo labda wanataka kushona mshono mwingine. Kwa hiyo nimewapa kwamba ukitaka kitambaa utapata na ukitaka nguo pia utapata.
Okay, Hamisa, unaamini sana kwenye biashara ya mambo ya mavazi na si biashara zingine, kwa nini?
Yes. Yes. Hapana, naamini katika baadhi ya biashara. Ukitoa hii biashara kuna biashara yangu nyingine naifanya ila muijui. Huko mbele inshallah mtakuja kuifahamu. Kwa hiyo naamini katika biashara, lakini kila mtu anafanya biashara ili apate unafuu katika maisha. Sasa naamini. Kwa hiyo mimi hii kwangu mimi inanipa unafuu. Yes.
Una maintain vipi hii? Una duka Makumbusho, lakini pia same time una duka leo official unafungua Mobetto Style hapa na Tandika.
Tandika.
Then kuna vitu vingi sana ambavyo pia Hamisa unavifanya. Na ratiba ikoje kwako? Kwa sababu najua sometimes pia wateja wako wanatamani pia kumkuta Hamisa hapa Tandika.
Yes. Sasa hivi muda mwingi sana nitakuwa katika hili duka langu hapa Tandika kwa sababu ni duka ambalo ni jipya na watu wanabidi wanikute hapa. Kwa hiyo sasa hivi mteja wangu wateja zangu watanikuta hapa. Na kuhusu ratiba zangu, I've said this so many times, yani mimi vitu vyangu huwa napanga kabla, yani napanga muda mrefu sana nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona hichi hapa kimepangwa zaidi ya miezi 5. Yes. Kwa hiyo yani kwanza hili duka nilikuwa nataka kufungua kama miezi 2 iliyopita, lakini muda ukawa ratiba bado hazijakaa kama ninavyotaka. Yes.
Hamisa, tumekuwa tukizoea kuona mastaa wanapojaribu kuchagua aina za biashara za kufanya. Huwa wanafanya biashara fulani hivi, tunazungumzia milioni, tunazungumzia 500,000, 100,000, laki ngapi, lakini nikiangalia series ya biashara zako ambazo unazitambulisha ni biashara ambazo zinamgusa mtu wa chini sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye soko hasa kwenye hii mastaa, ukiangalia brand yako unasema jamani Hamisa anauza kitambaa cha 3500 jamani kweli? Wengine pengine inawafanya wasifanye hizi biashara ndogo ndogo. Unaongea nini pia na mastaa wenzako ambao pengine wanatamani kuja kuwa mpaka na mitaji labda milioni 100 ndio waweze kufanya biashara hizo ambazo ni expensive zaidi?
Kusema kweli mimi napenda kuwa kujiongelea mimi mwenyewe kwa sababu naamini kitu gani kina work vizuri na mimi. Kwa kila mtu ana decisions, ana choices za maisha yake mwenyewe binafsi, na nadhani kila mtu anafanya ambacho anakiona yeye kiko bora katika upande wake. Kwa hiyo mimi hichi kwangu nakiona sahihi, ndo naona kinachonifaa. Na mimi kwa sababu kwenye biashara yangu hii ya nguo na vitambaa, mimi napenda sana kupendeza maisha yangu yote. Yaani maisha yangu yote napenda sana kupendeza. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kumfanya mwanamke ajisikie vizuri, apendeze kwa bei ambayo ni affordable, kwa nini nisifanye hivyo? Yes.
Wengine wanasema kwamba Hamisa pengine kwa sababu ya maisha ambayo amepitia, maisha fulani kama uswahilini fulani hivi unajua, kwa kuna muda nakumbuka sehemu ambayo ametokea kujaribu kidogo nao waonekane kama yeye, waaminishwe kwamba hata wale wanaong'aa huko juu wanaweza kuvaa, wanavaa vitu vile vile ambavyo pengine sisi tunavaa. Ni kweli background yako kwa namna moja ama nyingine imekutengeneza kuwa Hamisa huyu wa sasa kwenye ulimwengu wa biashara?
Naweza nikasema kwamba what can I say? Naweza nikasema kwamba kama nilivyosema hapo awali, mimi napenda mwanamke apendeze. Mimi napenda kupendeza. Hata katika wakati ambao nilikuwa Sijafika hapa nilipo, bado nilikuwa napendeza. Yaani nilikuwa napendeza, yani wallet yangu ilikuwa, pesa iliyokuwepo kwenye pochi kwa kipindi hicho na muonekano vilikuwa haviendani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kumpa tabasamu mwanamke na kufanya ajisikie vizuri, nitafanya katika uwezo wangu.
Okay.
Yes.
Sawa, umefungua duka lingine hapa Tandika, tutarajie kufungua branch nyingine sehemu nyingine tofauti na hapa, labda matawi mengine ya Mobeto Style?
Kila kitu ni hatua, na mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea kama kitu hakijatendeka. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekipanga kitakuwa, basi mtakiona na nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari mje.
Zile za watoto kuziachana nazo, biashara watoto.
Okay, sawa.
Yes, kwa sasa nilifunga. Kuna changamoto nilikutana nazo nikaona kwa muda huu wacha nifunge, lakini kwa inshallah huko mbele sijui, mwisho wa siku sijui Mwenyezi Mungu amepanga nini huko mbele. Kama kutakuwa kuna nafasi tena nitafungua tena. Yes.
Hivyo kwa wewe jinsi ambavyo umefanya biashara sasa hivi na jina ambalo lipo kwenye upande wa fashion, hakuna mtu ambaye alitamani kutumia brand ya jina lako ili kufungua biashara?
Yes.
Yaani bwana Hamisa, nataka nitumie Mobeto Style, lakini mimi nita invest Mwanza.
Itakuwa kama ni sinema, si ndio?
Yeah.
Wapo, lakini so far sijaona ambayo mimi inaniridhisha. Again, mimi nafanya kile ambacho naona bora kwangu. Yes. Kwa hiyo kama ikitokea siku labda deal ikaja ambayo kwangu mimi ikanifanya kidogo nitabasamu, naweza nikafikiria.
Okay.
Yes.
Hamisa, umeajiri watu wangapi hapa?
Watu wapo wengi wengi, sijahesabu.
Wanafika 20?
Sijahesabu. No, hawafiki 20 jamani. Wewe wapo nadhani zaidi ya 4.
Yaani nakuuliza hivyo kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao pia labda pengine hawana ajira barabarani. Najua biashara yako hii inataka wafundi cherehani, wanashona na nini, kuna watu wa kufanya delivery na nini, vitu kama hivyo. Ujiangalia pia kwenye hili.
Sasa unajua mimi kazi yangu always huwa inainua kijana mmoja ama binadamu mmoja kwenda katika kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kama mna historia ya mafundi zangu, mimi wakati nafanya kazi na Moboxa ilikuwa niliweza kuwapa mafundi wangu wawili pikipiki, na hiyo ilikuwa kwamba sio mshahara sio nini, yani niliwapa kama zawadi ili iweze kuwasaidia kwenye maisha. Na pia kwa hiyo mimi na watu wengi wanaonifanyia kazi, kama kule Makumbusho wako wengi, mafundi wako wengi sana, kwa sababu mimi pia natengeneza nguo za maharusi, kitchen party na vitu vingine. Kwa huku pia nimeajiri vijana hawa hawa ambao walikuwa hawana ajira, sasa hivi wamepata ajira. Yes, kwenye mafundi tu bado hatujaajiri mafundi wengine, tumeleta tu fundi mmoja kutoka Makumbusho, bado nadhani baada ya wiki tutaweza kuongeza. Yes, lakini pia nafahamu mafundi, yani najua mafundi wanapatikana wapi, kwa sababu mimi nipo katika hii kazi kwa muda mrefu sana, nadhani zaidi ya miaka 5 sasa. Yes.
So let's skip kidogo, najua liko nje hapa. Kuna support yoyote labda unaipata kwa mtu yoyote, labda let's say baadaye juzi kati tulikusikia ulisema kwamba now you single, sio? Labda kuna support yoyote ambayo labda unaipata labda kutoka kwa mtu fulani kwenye biashara yako?
Hapana, hii biashara it's all me. Yani hii ni jasho langu kabisa, nimepambana. Yes, nimepambana mpaka niko hapa. Yes.
Okay.
Na
Hamisa, kuna juzi kati hapa kama siku 5 zilizopita kuna picha yako umeipost. Ukaandika "Women like me don't just fall out of the sky." What's so special kwa Hamisa Mobetto mpaka wewe ukawa unasema kwamba